I'm sure before the end of this year president atakuja kufungua hiyo market. Tumekubaliana hivyo. So mimi nataka tuanze kujipanga mapema. Na nataka kusema hakuna kama iko mtu anachukua pesa ataka muuzia stall hapo, huyo mtu anamdanganya. Majina ya wale watu ambao walikuwa na stores tuliandika, tuko nayo, na hao ndio watapata first priority.
And second priority.
Alafu tuko na kiosk vingine, I mean stores zingine mingi, they are almost 1500. Tutafanya balloting, zile zitabaki na ni mingi, wale walikuwepo walikuwa 250, so over 1000 tutafanya balloting so that mtu apate kwa bahati yake, sio kwa ati amezungumza na maofisa yangu hapa.
Yes. Clever. Very clever boy.
So mtu asimdanganye, mtu akitoa pesa yake ati ananunua store hapa, hiyo pesa unapoteza, unapoteza. So mjue hivyo, na mimi nitakuja huko next, within 10 days nitakuwa huko. Tuwe werevu. Na hii nyinyi wazee, mimi nataka kumwambia mtoe mashauri mzuri kwa viongozi wetu, na msiende na wevu. Iko wevu wengine, mimi sijui ndio so and so, mimi ndio hiyo. Hiyo ni wevu, hiyo hakuna mahali inampeleka.
Yes.
Tuangalie mahali ambayo tunajua pahali huko mbele jikoni iko watu wanapika chakula,
Ndio. Prosecutor iliyo prosecutor usingia.
lakini hii maneno mengine watu wanazungumza huku huku huku, mimi namwambia hiyo ni hot air.
No. Tena mtu kunimulika macho nguo
So kama mimi kama kiongozi wenu ambaye nakaa kwa 48, mimi namwambia tukae pahali tuko, na mimi niko kwa broad base.
Sawa, sure, you are good and well.
Railway inajengwa pale Ochuore, tutakuwa na railway station kubwa ambayo ameweka 250 million ya kujenga hiyo railway station. So biashara yote itakuwa hapa kutoka Ochuore kwenda Nairobi na SGR itachukua 2.5 hours. So hakuna haja hata kupanda basi hapo. SGR ikianza, tunakuwa naenda Nairobi asubuhi na unarudi jioni. So hiyo ndio maendeleo ambayo inakuja. Na mimi nataka, mimi kama kiongozi wenu kwa miaka 20, nataka mjue kwamba tumepiga hatua kubwa zaidi na tunaendelea kupiga hatua kubwa, na lazima tuwe macho. Mimi kama kiongozi wenu nimefanikiwa kuleta maendeleo makubwa. Kwanza Bunyore, wakati tulikuwa na Muhaya moja, alafu tena Muhaya, alafu nimenipeleka kuwa gavana wenu wa Vihiga. Haya maendeleo yote nimewahi kuleta ni kwa sababu mimi nafanya kazi na serikali. Ukisema kwamba unapinga serikali, my friend, hakuna maendeleo yote utafanya. Na mimi nataka kumwambia leo mchana, pesa ambayo serikali iko nao, hata tuko na ukatuzi, national government iko na 85% ya budget iko na national government. Sisi tunapatiwa only 15%. Na hiyo 15% ukipiga hesabu inaingia kwa mishahara peke yake. Hakuna pesa ile ya kufanyia maendeleo. So ukiwa kiongozi lazima ukae na ule ako na pesa mingi. So mmoja watu viongozi wengine wasikuja hapa kumwambia hakuna serikali, hakuna ati pesa yote tu inaletwa ukatuzi. Hiyo ya pesa na ukatuzi haiwezi leta maendeleo. Na spika yuko hapa atamwambia yeye ndiye anapitanga bajeti yako. Ukipiga ile hesabu MCAs wako hapa tukwambia pesa yote inaenda tu kwa mshahara na operation. Tunabaki kama Vihiga, to be honest, tunabaki na 500 million only ya maendeleo. Hiyo huwezi kuleta maendeleo.
Lakini Governor, I'm happy for one thing, that you have gone a notch higher than what we did. Governor, congratulations. Na Mheshimiwa Mleye, wewe ndio watu wanatengeneza katiba hii, maneno ya katiba na nini, na Msiega yuko hapa. Unajua, ingekuwa hata uwezo yangu, ningesema hata hii maneno ya mara two term nini nini, kwa katiba itolewe tu. Kama mtu ni mzuri anaendelea tu. Ama namna gani?